Naam, rafiki zangu wapenzi, wale ambao tumetokea Instagram tunafuatilia fundisho hili la ndoto ambayo Mfalme Nebukadneza katika sura ya pili ya kitabu cha Daniel kwenye Biblia, ambayo mfalme aliota ndoto na akataka watu wampe tafsiri yake. Wote tunajua simulizi ya jambo hili jinsi lilivyokuwa, lakini mimi kuepuka tu kurudiarudia maelezo ambayo tayari tumeshayasikia au kuyasoma katika Biblia, mtagundua wengi ya kwamba Nebukadneza aliota ndoto ya picha la sanamu kubwa sana ambalo lilikuwa lina level kama 4 au 5 hivi za madini. Aliota lile sanamu lina kichwa cha dhahabu, likawa lina vifua na mikono ya fedha, ikawa na viuno na tumbo la shaba, alafu kisha ikawa na miguu ya chuma na nyayo za chuma na udongo. Kwa hiyo Danieli alipomtafsiria alimwambia tu Mfalme Nebukadneza, ndoto hii Mungu amekuonyesha, it is about falme zitakazokuja huko mbele ambazo zitakuja kutokea duniani. Akamwambia kwamba baada yako wewe mfalme Nebukadneza, wewe ndio kile kichwa cha dhahabu. Baada ya ufalme wako wewe utaanguka ufalme wako, alafu watachukua utawala wako wa Yunani, wa Medi na wa Midiani. Na kweli utagundua kabisa ufalme wa Babeli ulianguka chini ya mfalme Belteshaza, ambaye hasa yeye alivyompokea babake kijiti baada ya Nebukadneza kuwa amekufa, alianza kufanya mambo ya kishenzi mengi ambayo hayakumpendeza Mungu, na hatimaye katika ulevi na anasa zake usiku huo Wamedi na Wajemi wakawa wamevamia, wakaupiga ufalme wa Babeli na wakumuua Belteshaza mwenyewe, na kisha ufalme wa Wamedi na Wajemi kuwa umeanza. Lakini tunaona ya kwamba tafsiri hiyo pia inaendelea kusema ya kwamba baada ya Wamedi na Wajemi ambao walitawala kuanzia mwaka ule wa 539 mpaka mwaka wa 331 BC, ufalme wao pia ukaja ukacrash, akauchukua Alexander Mkuu ambaye ndiye alikuwa akichipukia kipindi hicho kama jemedari mkubwa sana wa kijeshi katika dola ile ya Wagiriki. Nao baada ya wafalme wa Kigiriki kuporomoka mwaka ule wa 168 kabla ya Kristo, kuanzia mwaka wa 331 ndipo ulipoingia utawala wa Waroma kuanzia mwaka ule wa 168 BC, yani mwaka wa 168 kabla ya wakati wa Kristo. Na unaweza kuona kwamba utawala huu ulipoingia, utawala wa Kirumi ulikuwa na mambo mengi sana ya kipekee. Utawala wa Kirumi kwanza haukuwa na sifa kama sifa za mataifa yaliyotangulia, yani maana yake taifa la Kigiriki, Wamedi na Wajemi, wala hata ufalme ule wa Babiloni haukuwa ukifanana na mfumo mzima wa Waroma. Na sababu kubwa tu ni moja, kwa nini Waroma walikuwa wa kipekee sana ni kwa sababu utawala huu ulikuwa ni utawala uliokuwa chini ya shetani mwenyewe. Ibilisi alianza kuinuka na alikuwa amepata prototype ya taifa ambalo angeweza kulitumia yeye badala ya taifa lile la Israeli katika dunia hii. Kwa hiyo akawapata Waroma na walikuwa tayari kutembea sawasawa na hekima au miongozo ambayo yeye shetani alikuwa akiwapa. Na unaweza ukaona kabisa kwamba utawala huu wa Kirumi licha ya kwamba Mungu anauchola kwa kuupa thamani ya chuma kwamba haukuwa na thamani sana miongoni mwa madini, lakini ulikuwa ndio ufalme wenye nguvu kuzidi falme zingine zote ambazo zimewahi kuwapo duniani. Unaweza ukaelewa pia ya kwamba baada ya Nebukadneza kuota hii ndoto na Danieli kumtafsiria na kumweleza kwamba hizi ni falme ambazo zingekuja kutokea huko mbeleni, na Nebukadneza akafurahi kweli mpaka akafikia mahali pa kumpa Danieli cheo, akampa nafasi Danieli na kumwambia Danieli, wewe umefanya jambo jema, akamtukuza. Soma sura ya pili ya tatu, unaweza kuyakuta yote hayo, namna ambavyo Danieli alivikwa pete, akavikwa na cheo, akapewa cheo cha waziri mkuu. Nafikiri waziri mkuu kama sio ushauri mkuu wa mfalme. Akapewa nafasi kubwa sana katika ufalme wa Babeli. Nao tunaweza tukaona pia dola hii ya Kirumi inapokuja kuchipuka baada ya ufalme huo wa Giriki kuwa umeshatokeza, ulikuwa na mambo mengi sana ambayo ulikuwa unayafanya.
Tabia ziko nyingi sana ambazo nikisema nichambue moja moja tunaweza tukakesha hapa, lakini moja wapo tabia za msingi tu ni kwamba utawala wa Kirumi ulivunja ule mfumo wa kuwachukua wale wanaowatawala kwenda matumwani, kwenda kwenye utumwa na kuwatumikisha kama watumwa wao. Utawala wa Kirumi haukuhitaji watumwa, bali utawala wa Kirumi uliwafanya watu waendelee kuishi maisha yao yale yale, lakini wakawaweka chini ya mwongozo na mfumo wa Kiroma. Wakawa wakifanya kila kitu kama Roma, wakahakikisha kwamba watu wote wa mataifa yote duniani wanakuwa brainwashed. Yaani maana yake walitumia akili wa Roma kuwa brainwash watu duniani kote katika makoloni yao yote, kila mtu ajione kuwa yeye ni Mroma. Ndio maana leo hii unaweza kuona Wakatoliki wengi sana, yani wako very proud kujiita wao ni Waroma. Utasikia mimi ni Mroma, unasali kanisa gani? Mimi ni Mroma, mimi ni Mroma. Wasijue kama kujiita wao ni Waroma ni kujitangaza taifa kwamba wao ni wa taifa la Roma, na sio washirika wa kanisa la Katoliki. Kwa hiyo unaweza kaelewa sasa kwamba Waroma walikuwa ni watu wana strategy sana, walikuwa ni wajanja, waliotumia akili, waliotumia mbinu kubwa sana kuwaweka watu utumwani kwa kutumia akili. Leo hii watu wanajitambulisha kama Waroma, wasijue kwamba huo ni utaifa. Kwa hiyo unaweza kaelewa dola hii ya Kirumi chini ya mwongozo wa Ibilisi mwenyewe ilikuwa na mambo mengi sana ambayo ilikuwa inayafanya ya kutumia akili, mambo ambayo ilikuwa ni vigumu sana watu wajinga wasio na ufahamu kuweza kugundua au kuitambua hila yao, kwa sababu Ibilisi alikuwa ameisimamia dola hii na mambo mengi yalikuwa yakiendeshwa kwa intelijensia ya hali ya juu sana ambayo it was not very easy kwa mtu kuelewa. Sura ya 7 ya kitabu cha Danieli, Mungu anamuotesha tena Danieli ndoto kuhusu kile ambacho alikitafsiri kwenye sura ya 2 ya kitabu cha Danieli. Na lengo kubwa la Mungu kumuotesha Danieli kwa sura za wanyama ni kumkumbusha na kumhimiza tu kwamba hey Danieli, usiyumbishwe na tafsiri ile ambayo nilikupa ukampa Nebukadneza. Kwa sababu Nebukadneza unajua aliamua kuchonga lisanamu lenye mfano ule ule ambao Danieli alimtafsiria, akalichonga na akaliweka ile sanamu liwe ni Mungu, liabudiwe na watu. Kwa hiyo watu wakahama kwenye mentality ya kwamba hii ni prophecy itakuja kutokea baadaye, wakaanza kuassume tu kwamba da, kumbe Danieli alimtafsiria mfalme li Mungu. Na unajua sasa kwa sababu Danieli Mungu wake alipewa heshima na utukufu, akasema sasa mtaliabudu wote ili kwa sababu Mungu wa Danieli mwenyewe aliamua kulizungumzia, lazima hili likitu ni li Mungu. Watu wakaanza kuliabudu, wakasahau tena habari ya ndoto, habari ya tafsiri ya falme zijazo, na kwamba Belshaza mwenyewe, kwamba mfalme Nebukadneza mwenyewe was about to collapse. Sasa Mungu anamuonyesha Danieli kwa sura za wanyama. Sasa anaanza kumuonyesha kwa sura ya simba, ambaye simba anasimama badala ya kile kichwa cha dhahabu. Anakuja kumuonyesha dubu ambaye ni ufalme wa Wamedi na Wajemi badala ya vifua na mikono ya silva. Lakini tunamwona chui ambaye ni ufalme wa Giriki chini ya Alexander Mkuu anayesimama badala ya shaba. Na tunauona dola ya Kirumi ambao ni limnyama lile la kutisha lisilokuwa na maelezo. Limnyama hili halimo miongoni mwa wanyama aliowaumba Bwana Mungu hapa duniani, bali ni limnyama alivamizi kutoka kwenye sayari nyingine, limekuja kwenye dunia yetu liweke makazi yetu, na sisi tumeligundua na kulifichua kwa jina la Yesu. Amen. Basi dola hii ya Kirumi ilikuwa na mambo mengi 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 ya ajabu, mengi sana ya kiajabu. Kwanza kabisa, dola ya Kirumi iliamua dunia nzima iwe na mfalme mmoja tu, kusiwe na wafalme wengi, kusiwe na mfalme mwingine yoyote zaidi yake yeye. Yaani iwe na mfalme mmoja aliye mkuu, kisha mataifa mengine yoyote duniani yawe na wafalme wengine wadogo wadogo, ili Kaisari sasa awe ni mfalme wa wafalme wengine wote, ambao vyeo hivi baadaye, baada ya dola ya Kirumi kubadilisha mfumo wake, yani kuhama kwenye mlengo wa kisiasa na kuhamia kwenye mlengo wa kidini, basi walivibadilisha vyeo vya wafalme. Kwanza Kaisari alibadilika, akawa haitwi Kaisari tena, akawa anaitwa Baba, yani baba aliye mtakatifu, maana yake ni Mungu. Lakini pia wale wafalme wengine wote ambao waliteuliwa na kuwa viongozi wawezao kusimamia mataifa mbalimbali, yani kama wafalme chini ya Kaisari, nao pia walibadilishwa majina wakaanza kuitwa makardinali na si tena wafalme kama Mfalme Herode au Mfalme Agripa na wengine wengi waliokuwepo kipindi hicho. Ndugu yangu mpenzi, nikwambie, iko siri kubwa sana nyuma ya dola ya Kirumi. Yako mambo mengi sana yamestirika nyuma yake. Ufalme huu na utawala huu ni utawala uliotumia intelijensia ya hali ya juu sana. Ni vigumu mno Mtu kuona, hasa wewe ukiwa ni miongoni mwa hao waliomezwa na dola hii ndani yake. Ni vigumu sana kuweza kuona, ni vigumu sana kuweza kuelewa. Lakini kushauri tu, chukua muda wako mfupi, pitia notes zangu, pitia hints zangu, vipengele ambavyo nimeviposti katika akaunti yangu ya Instagram, jaribu kuvipitia kwa upole, kwa utaratibu, utanielewa tu, nitakuwa nikienda hatua kwa hatua kuvifafanua. Asanteni sana, niwatakie siku njema, tutaendelea.